Niseme leo kwa introduce. Napenda niwatambulishe watu ambao tuko nao hapa leo. Ukianza na Makame, mratibu wa Bongo Star Search kutoka BASATA. David Malisa, Marketing Director kutoka StarTimes, ambao ni wadhamini wakuu wa Bongo Star Search. Ndio nasahau jina lake kila siku.
Kutoka BASATA.
Cheo ndo nasahau. Mwakilishi unaniambiaga ni nini ile? Aha, mkuu wa matukio. Mkuu wa matukio ambaye ni mwakilishi kutoka BASATA pia ambaye yuko pale. And then mshindi wetu Bryson, mshindi wa Bongo Star Search Season 12, na mshindi wa tatu Sureya ambaye pia ni mshindi wa tatu wa Bongo Star Search Season 12. Lengo zima la kuwepo hapa leo ni kukabidhi zawadi kwa Bryson ambayo ilikuwa imeahidiwa na StarTimes kwa ajili ya kukamilisha zawadi zake ambayo itakuwa ni milioni 20. Lakini nitamwachia David Malisa aliongelea hilo zaidi, lakini sababu ya sisi kuwa hapa leo ni kuja kukabidhiwa kwa zawadi zake, zawadi za Bryson na Suleya. Over to you, Malisa.
Najua madam ameshazungumza. Lengo kuu ambalo limetuleta hapa, kwanza kabisa tunatoa shukrani za dhati kutoka kwenu kwa sababu mmekuwa na sisi msimu ulivyoanza mpaka umeisha, siku ya fainali imemalizika vizuri, lakini kubwa ambalo tumekuja kwenu leo kulitambulisha ni kwamba zawadi ya mshindi wa kwanza ambayo kwa upande wa StarTimes tukiwa kama wadhamini wakuu na warushaji rasmi wa Bongo Star Search, sisi kwetu tulitoa milioni 10 au tunaenda kukabidhi milioni 10 ikiwa ni zawadi ya ushindi ambayo ukijumlisha na ile aliyopewa jana, najua wengi mmeona kutoka CRDB, inakuwa ni milioni 20. Lakini hakuishia hapo, kuna milioni 1 ambaye alipata zaidi kwenye ile category ya most popular ambaye vile vile ni shilingi milioni 1. Vyote hivi leo mtashuhudia tunamkabidhi. Lakini bado tuna mtu ambaye alishinda kwenye category ya most confident au most performer and confident ambaye ni Sulea, tuko naye hapa, atapata kitita chake cha milioni 1, tutaweza kumkabidhi. Kwa hiyo haya yote tunaenda kuyaonyesha hapa na tunaenda kuyafanya sasa hivi, kuwakabidhi hela zao ili baadaye wenyewe kwa muda wao waende kuweka kwenye akaunti zao za CRDB.
Simame.
Yeah.
Bryson.
Watu weke zote.
Okay.
Hi, Bryson. Hold it. Now it's yours.
Oh.
Now it's all yours. Weka tu ionyeshe.
Hold like.
Haya, Sulea, come next.
Sureya. Hongera.
Unaweza kupata mchumba.
Nimepataje?
Unaweza kupata hapo hapo mchumba.
Hapa mchumba wangu huyo hapa. Nachanganya tumegawanya mikono.
Habari.
Nzuri.
Na napenda sana kuwashukuru StarTimes kwa kunikamilishia hili jambo. Waliahidi kwamba watanipa watatoa milioni 1 kwa mshindi, I mean milioni 10 kwa mshindi and Vile vile haikuishia hapo, nikashinda kuwa most popular mshiriki popular zaidi ambao ni kiasi cha milioni 1. Inakuwa kwa pamoja inakuwa ni milioni 11. Kwangu mimi yani nina furaha sana, ninapenda sana kuwashukuru because as an msanii, as an artist kwangu mimi it's a very big foundation kwangu mimi and itanisaidia kwenye mambo mengi sana as an artist. Yani kama ambavyo wafanyabiashara wanapewa mtaji kwamba nendeni mkajiendeleze, and sisi as an artist huu ni kama mtaji kwangu mimi wa kuendeleza kipaji changu from this stage and to the most higher stage than where I am right now. Napenda vile vile kuwashukuru sana Bongo Star Search because wao ndio walianzisha mashindano haya mpaka leo tumefika hapa. In short, nashukuru sana sana StarTimes, nashukuru sana Bongo Star Search. Thank you so much.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bongo Star Search kwa kuniamini from the first audition. Ingawa nilionekana ni mshiriki ambaye nitakuwa stubborn, lakini discipline na mafunzo ambayo nimepata kule yameniongoza mpaka wakaniamini, wakaona nafaa kuwa best confident contestant. Na natoa shukrani pia kwa StarTimes kwa mchango wao wote, kwa kurusha vipindi, and natumai huu ni mwanzo wa mengi mazuri. StarTimes, naombeni mnipe ubalozi kwa kweli. Naongea hadharani, StarTimes mnipe ubalozi niendelee kuwatangaza. Uwe mwanzo wa vitu vingi vizuri. Kama vipaji mmeviona mwaka huu, natumai mwakani vitakuwa ni season 13 itakuwa ni nzuri zaidi kuliko ya kwetu. Pale tulipokosea, I hope wale wanaokuja watafanya vizuri zaidi. Asanteni sana StarTimes, asante sana Bongo Star Search kwa kuwa mlezi wetu. Serious, nilivyoingia Bongo Star Search na sasa hivi kuna utofauti. Naweza nisiseme mimi, lakini watu wanaona kuna utofauti mkubwa sana wa Suleya wa Dodoma na Suleya baada ya Bongo Star Search. Kwa hiyo napenda nishukuru sana, na hii hela nitaitumia vizuri jamani. Asanteni.